Bali utakuwa umeujua mkakati kwa kumbe nikitaka kupata kitu kwa Mungu naweza nikafanya 1 2 3 1 2 3 na kikatokea. Ukamwambia na mtoto wako, ukamwambia na mwingine na mwingine, na baadaye ukaja kuwa msaada kwa watu wengi, kwa sababu umezijua kanuni. Mungu ni anaheshimu kanuni zake, anaheshimu kanuni zake. Ametuwekea mioyo iweze weza kutengeneza picha. Tengeneza picha ya maisha fulani unayoyataka yani. Kaa tengeneza picha ya yale maisha unayoyataka. Sema haya maisha ndio unayoyataka. Usianze kusema oh, sijui wenye fedha wataenda jehanamu, sijui ngumu kupita kwenye tundu la sindano, sijui nini na nini. Sisi hatupiti kwenye matundu ya sindano rafiki. Sisi tunamtumikia Mungu tunayemjua, na fedha kwetu sio kitu cha kunani sijui cha kutuogopesha, ya kutupeleka jehanamu. Sisi fedha ni watumishi wa Mungu. Fedha inapaswa kututumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wewe ukiwa unaitumikia fedha itakuamulia cha kufanya, lakini wewe ukiitumikisha fedha, fedha yako itaamua, yani itafuata kile unachotaka wewe. Wewe ndio utaiamulia cha kufanya. Lakini kama ujioni kwenye level hizo, unaona tu fedha ni ya kukutuma, unastahili tu ufanye kazi ili upate hela, unastahili tu ufanye nini na nini. Sikatai, kwa muda unaweza ukawa unafanya, lakini wakati huo huo una mkakati wako ndani kuwa mimi sitakuitumikia fedha maisha yangu yote. Mimi sitaitumikia fedha, nataka fedha initumikie. Nataka fedha yangu itumike, initumikie. Naweza nikaituma ikaenda, naweza nikaituma ikafanya kitu kwa niaba yangu, mimi nikiwa nafanya vitu vingine ambavyo ni sawa sawa na Mungu anavyotaka. Kwa bila matarajio ya namna hiyo haitakuja siku itokee. Hakuna bahati bahati. Ulimwengu wa roho unaendeshwa na nini? Kanuni. Kama vile usipoenda kupanda shambani. Si unaona pale nje miogo mtu amepanda.